Baada ya miaka elfu kadhaa ya upotovu, mwanadamu amekuwa asiyehisi na mpumbavu, pepo anayempinga Mungu, kwa kiasi kwamba uasi wa mwanadamu kwa Mungu umeandikwa katika vitabu vya historia. Na hata mwanadamu mwenyewe hana uwezo wa kutoa ripoti kamili ya tabia zake za uasi wake. Kwa kuwa mwanadamu amepotoshwa sana na shetani na amehadaiwa na shetani kiasi kwamba hajui ni wapi pa kugeukia. Hata wa leo mwanadamu bado anamsaliti Mungu. Wakati mwanadamu anamwona Mungu, anamsaliti, na wakati yeye hawezi kumwona Mungu, bado anamsaliti. Kuna hata wale ambao baada ya kushuhudia laana ya Mungu na ghadhabu ya Mungu bado wanamsaliti. Na hivyo nasema kwamba hisia ya mwanadamu imepoteza kazi yake ya awali, na kwamba dhamiri ya mwanadamu pia imepoteza kazi yake ya awali. Mwanadamu ninayemtazamia ni mnyama katika mavazi ya binadamu. Yeye ni nyoka mwenye sumu, haijalishi jinsi anavyojaribu kuonekana mwenye kuhurumiwa machoni pangu, sitawahi kamwe kuwa na huruma kwake, kwa kuwa mwanadamu hana ufahamu wa kutofautisha kati ya nyeusi na nyeupe, tofauti kati ya ukweli na yasiyo ya kweli. Hisia ya mwanadamu ni usiohisi chochote, ilhali bado anataka apate baraka. Ubinadamu wake si wa kuheshimika, lakini bado anataka kumiliki ukuu wa mfalme. Ataweza kuwa mfalme wa nani na hisia kama hiyo? Jinsi gani yeye na ubinadamu kama huo ataweza kukaa kwenye kiti cha enzi? Mwanadamu kwa kweli hana aibu. Yeye ni mdhalili wa kujivuna tu. Kwa wale kati yenu mnaotaka kupokea baraka, ninawashauri kwanza mtafute kioo na kuangalia picha zenu mbaya. Je, una kile kinachohitajika kuwa mfalme? Je, una uso wa mwanadamu ambaye anaweza kupata baraka? Hakujawa mabadiliko hata madogo katika tabia yako, na wewe hujaweka ukweli wowote katika vitendo, ilhali bado unatamani kuona siku ifuatayo ikiwa ya ajabu. Unajihadaa mwenyewe. Kwa sababu ya kuzaliwa katika nchi ya uchafu vile, mwanadamu ameangamizwa kabisa na jamii. Amekuwa akishawishiwa na maadili ya kikabaila na amefundisha katika taasisi za elimu ya juu. Fikra zilizo nyuma kimaendeleo, maadili potovu, mtazamo mbaya juu ya maisha, falsafa za kudharauliwa, uwepo usio na thamani na hali ya maisha potovu za maisha na desturi. Mambo yote haya yameuingilia moyo wa mwanadamu na kudhoofisha na kushambuliwa dhamiri yake pakubwa. Matokeo yake, mwanadamu kamwe yuko mbali kutoka kwa Mungu na kila mara anampinga. Tabia ya mwanadamu inakuwa matata zaidi kila siku, na hakuna hata moja ambaye kwa hiari yake atatoa chochote kwa ajili ya Mungu. Hakuna hata mmoja ambaye kwa hiari atamtii Mungu. Wala zaidi ya hayo, mwanadamu mmoja ambaye kwa hiari yake atatafuta uso wa Mungu. Badala yake, chini ya umiliki wa Shetani, mwanadamu hafanyi kitu ili kukimbiza anasa, kujitoa mwenyewe kwa upotovu wa mwili katika nchi ya matope. Hata wanaposikia ukweli, wale wanaoishi gizani hawafikirii kuuweka katika vitendo na wala kuelekea kumfuata Mungu hata kama wameuona mwonekano wake. Jinsi gani wanadamu wapotofu kiasi hiki wawe na nafasi yoyote ya wokovu?
Jinsi gani wanadamu waovu kiasi hiki kuishi katika mwanga?